Kawaida yake ni kumulika. Niseme tu hapa katika taarifa tuliyosomewa hapa kwamba jengo mpaka hapa lilipofikia limetumia shilingi milioni 330. Lakini sasa katika uchambuzi tuliofanya, jumla ya pesa tuliyopata iliyotumika hapa ni milioni 283. Hapa tunapata kuna upungufu wa milioni karibia 47 ambazo hatujaziona uelekeo wake umeelekea wapi. Na hapo hapo bado kuna mafundi ambao wanadai takriban milioni 2,588,000 bado wanadai. Sasa tunaona kuna mkanganyiko, na ndio maana kila siku asubuhi kabla hatujaanza mradi wowote huwa tunatoa angalizo kwamba tunahitaji taarifa za miradi ili tuzisome kabla hatujafika kwenye mradi husika. Lakini pia kwenye mradi husika taarifa na nyaraka zote ziwepo, na sio taarifa na nyaraka tu, na wahusika wa mradi wawepo wote kwenye eneo husika. Hii tunaisema hivi kwa sababu tunataka kazi iwe rahisi kwetu na kwa wahusika wa mradi, kwa sababu kama tutauliza swali tukajibiwa kwa wakati, tukaulizia nyaraka tukaipata kwa wakati, sidhani kama tunaweza kuchukua muda mrefu kwenye miradi. Tunaulizana maswali, tunapeana nyaraka, na sisi tukiridhika huwa hatuna hiana kwa kweli, tunamaliza kazi tunaondoka. Lakini ndugu zangu, niseme tu kwamba hapa bado kuna changamoto, kwa sababu injinia yupo lakini hakuweza kujibu maswali yote kwa ufasaha, kwa sababu kulikuwa kuna kamati ya manunuzi iliyokuwa inahusika hapa. Lakini leo mbio za Mwenge wa Uhuru zimekuja hapa, ambazo Mwenge wa Uhuru huu unamwakilisha Mheshimiwa Rais. Tulitarajia hiyo kamati ya manunuzi hata kama ni inatoka mkoani, kwa sababu wanayo taarifa kwamba hapa mbio za Mwenge wa Uhuru zinakuja kwa ajili ya kuweka jiwe la msingi, basi wangekuwepo eneo hili kwa ajili ya kusaidia kujibu maswali, wangekuja na nyaraka zinazojitosheleza. Sasa maswali mengine tunamuuliza injinia ambayo yako nje ya uwezo wake, hawezi kuyajibu, na sisi tunakosa majibu, tunayapata wapi? Na hapa tunazungumzia pesa ambazo injinia kwa moja kwa moja hawezi kutujibu yeye, ni wale wahusika waliokuwa wanahusika na pesa wangekuwepo, wangesaidia kutupa majibu. Lakini pia kulikuwa na BOQ inayoonyesha makadirio ya vifaa kwa ajili ya ujenzi. Lakini kwa mara ya kwanza hapa ndo nimeona BOQ ambayo haina amount, yani vifaa vimeorodheshwa bila kuwa na price, kwamba bei za vile vifaa. Lakini tumejaribu kuuliza, tunaambiwa kwamba ni vya siri. Sasa hili ndio jipya, hatujaliona huku tulikopita. Kila tunapopita tunaonyeshwa BOQ kama ni actual, kama ni estimation, lakini inakuwa na price yake. Sasa hapa BOQ haina price. Sasa tunaona kwamba vitu vimekaa vingi havijakaa vizuri. Kwa kweli tunaona hili jengo ni muhimu sana kwa sababu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kuishi hapa, na najua sio yeye tu, kwa sababu hii pia ni ikulu ndogo, kwa sababu Mheshimiwa Rais anaweza kuja eneo hili akapumzika pia hapa. Lakini tumewiwa vigumu kuweka jiwe la msingi kutokana na mapungufu hayo, na mapungufu hayo yamekuwa ni mengi. Kwa hiyo tumejaribu kujadiliana, tumeona kuweka jiwe la msingi hapa hatutaweka jiwe la msingi. Lakini sasa mbio za Mwenge wa Uhuru zina maagizo kutokana na hilo. Agizo la kwanza ni kwamba TAKUKURU na isi yupo mwakilishi, okay? Basi ufanyike ufuatiliaji wa pesa hizi, kwa nini zimekinzana. Kuna nyaraka ipo hapa, lakini tulitamani Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya akukabidhi kwa ajili ya kuanzia kazi, lakini kwa sababu wenzetu wa mainjinia wanayo hii moja, kwa hiyo tutahitaji ipigwe photocopy kama iko photocopy karibu, alafu kwenye mradi tunaofuata basi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya atakukabidhi kwa ajili ya kuanza uchunguzi kuona kwamba kwa nini kuna mkanganyiko wa hizi fedha Milioni 330 na milioni 283. Pia utafuatilia mafundi hawa hizi pesa ambazo hawajalipwa. Lakini pia kuna kamati ya manunuzi. Mwakilishi wa TAKUKURU tunaomba usaidie hapa kujua kwamba kamati ya manunuzi ilikuwa inashirikishwaje, ni kina nani hiyo kamati ya manunuzi ilikuwa inashirikishwaje na imekuwaje leo hawajafika hapa. Lakini pia swala la BOQ. Kwa nini ile BOQ imewekwa usiri kwamba hakuna amount katika ile BOQ? Kwa nini hakuna amount? Kwenye estimation hakuna amount ya kwenye BOQ, lakini actual BOQ pia haipo. Tuliambiwa kwamba itakamilika mradi ukikamilika, lakini hata ile estimation ingekuwepo na price kidogo ingeleta ufanisi, lakini pia hilo halipo. Kwa hiyo hayo yafanyiwe kazi na taarifa zifike katika mamlaka husika kwa wakati, kwa wepesi, kwa uharaka, lakini pia na sisi tupate mrejesho wa kitakachofanyika. Na najua kazi ni itachukua muda mrefu, lakini ningeomba kabla hatujaondoka katika mkoa wa Manyara, basi tupate angalau mwanzo wa kazi unakwendaje.
Mkuu wa Chuo Kishiriki cha Elimu Dar es Salaam DUCE anatangaza nafasi za masomo ya umahiri na stashahada ya uzamili kwa mwaka wa masomo 2021-2022 katika kozi zifuatazo: Master of Arts in Public Administration Evening Program, Master of Arts with Education katika mikondo ya Linguistics, Fasihi ya Kiswahili, Isimu ya Kiswahili, History, Literature na Geography. Master of Science with Education katika mikondo ya Biology, Chemistry na Mathematics. Master of Science in Environmental Biology, Master of Education in Educational Leadership and Policy Studies, Master of Education in Curriculum Studies, Postgraduate Diploma in Education inayofundishwa jioni na kupitia njia ya mtandao, yaani online. Kozi hii inalenga kuwawezesha waombaji wenye digrii ya kwanza ambao hawakuwahi kusoma kozi za ualimu kuwa na sifa za kuajiriwa kama walimu. Chuo kina mazingira bora ya kujifunzia, huduma bora za malazi na wahadhiri waliobobea. Bobea katika fani yako kupitia DUCE. Wote mnakaribishwa.